Taarifa ya usiku huu ni kuwa wana wa ICU au tunakifahamu kipindi cha ICU ambacho kinaongozwa na Juma Lokole, Kwisa Mzee Mkavu pamoja na Maimartha wa Jesse wameweza kukamatwa kutokana na sababu tofauti tofauti ikiwemo cha kurusha kipindi kinachomuhusu Menina. Mpaka sasa hivi kila mtu amekuwa na maswali mengi ya kujiuliza ikiwemo mimi, na taarifa hizo zimekuja saizi usiku. Ni kama tetesi, bado hawajathibitisha, japokuwa watu wa karibu na watu hawa wameweza kuthibitisha kwa namna moja ama nyingine, lakini bado hatujapata taarifa rasmi. Kwa hiyo ni kama tetesi tu zimesikika kuwa Juma Lokole, Kwisa pamoja na Maimartha wamekamatwa na wapo kwa kituo cha polisi kutokana na taarifa ambayo wameirusha kuhusiana na Menina. Tunafahamu kuwa Menina hivi juzi juzi amefiwa na mume wake na TRENDY TV tulirusha taarifa hiyo kama utakuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo Menina sasa ameenda kushtaki kituo cha polisi kuhusiana na ishu ya ICU kurusha kipindi ambacho kipo tofauti na yeye ambavyo alizania. Kwa taarifa ambazo zinasikia ni kwamba watu wale ambao walikuwa wakiruka kwenye kipindi cha ICU, kipindi kile kilitengenezwa na wale wala sio ndugu wa mume wa Menina. Na kwa taarifa ambazo za chini chini zinazosikika ni kuwa Menina alimzika mume wake na ana maelewano mazuri kabisa na familia ya mume wake na wanashirikiana kwa kila kitu. Kama utakumbuka wiki iliyopita kwenye ICU walionyesha ndugu wa mume marehemu ambaye ni mume wa Menina wakiongea kwa machungu kwamba tumemwachia Mungu, ndugu yetu amelogwa, sijui wasanii wachawi, na pia wakataja baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakienda pale ikihusishwa kwamba marehemu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo kuna wasanii ambao walikuwa wakienda pale kama kutibiwa, kwa hiyo wakatajwa hadi majina. Lakini pia story kubwa ni kuwa Menina kutokumuuguza mume wake kipindi chote ambacho alikuwa akiugua. Hiyo sasa ndio imeteka hisia za watu. Kama unavyojua Tanzania, kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na issue hii. Kila mtu, oh, Menina na roho mbaya, Menina hivi. Tunafahamu kuwa miezi michache nyuma Menina ameweza kupata mtoto wake na kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kujua mtoto huyo Menina amezaa na nani au baba wa mtoto ni nani. Tunafahamu kuwa Menina amewahi kuingia kwenye ndoa mbili tatu, kama sio mbili basi ni tatu. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ndoa yake ya tatu ama ya nne, lakini ilikuwa ni ndoa yake ya kisirisiri. So baada ya mume wake kufariki kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zinaenea mitandaoni, ikiwemo hiyo ya ambayo imejitambulisha kama familia ya marehemu mume wake na Menina, kuwa Menina hakumuuguza mume wake kipindi chote ambacho mgonjwa. Wakati mume wake mgonjwa alikuwa anarushia watu videos za nyimbo yake ya nyumba kubwa. Yaani stories zilikuwa nyingi. Lakini pia mtu ambaye alifahamika kama baba mzazi wa marehemu alitoa malalamiko yake kama vile kwa masikitiko kuwa sawa, mimi naenda kumzika mtoto wangu. Lakini kitu cha ajabu cha kustajabisha ambacho hata mimi mwenyewe nimeweza kushangaa katika zile video ama zile clip ambazo zilirushwa kwenye kipindi cha ICU ni wale majirani jinsi ambavyo walikuwa wakiongea kama sometime wanacheka fulani hivi, na kuna yule kaka ambaye alikuwa akizungumza kwamba yeye alikuwa akimhudumia marehemu mpaka umauti unamkuta, alikuwa anamwambia ampige picha. Yaani unaona kama watu fulani ambao hawako serious na kitu ambacho wanakizungumza. Sasa leo Juma Lokole, Maimartha na pamoja na Kwisa usiku huu wameweza kukamatwa kwa taarifa za chini chini na wapo kituo cha polisi. Kila mtu amekuwa na maswali mengi, ehe, hii kesi inaendaje ama ipoje? Nafikiria labda pengine kukikucha tutafahamu zaidi. Na wiki hii ICU, timu nzima ya ICU kama ambavyo nimesema, Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kwisa walikuwa na media tour ambao walikuwa wakizunguka. Walienda Wasafi, walienda Clouds, lakini pia walienda pale EFM. Lakini pia leo kwenye kipindi cha Planet Bongo cha East Africa TV kulikuwa na kipindi pale waliweza kualikwa na Dula Planet. Nimeweza kupitia kwenye account ya Instagram ya Dula kuweza kuona labda kuna post yoyote ambayo amepost kuhusiana na issue hii, lakini hakuna. Lakini kwenye page zao Maimartha, Kwisa na watu wengine ambao ni timu yao waliweza kuposti posta inayoonyesha kuwa saa 3 watakuwa kwenye kipindi cha Planet Bongo cha pale East Africa TV. Sasa kila mtu anajiuliza kuwa Maybe baada ya kwenda kwenye kipindi ndio wamekamatwa hapo hapo, au baada ya kutoka kwenye kipindi ndio wamekamatwa. Lakini pia waliopata kubahatika kuona kuangalia kipindi wataweza kutujuza asubuhi kukikucha. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na hamu ya kutaka kujua chanzo kikubwa cha kesi hii ambayo stori za chini chini zinahusisha kwamba ni kesi ya Menina, yani Menina ndo ambaye ameenda kushtaki, labda ni kutokana amemchafulia jina lake, brand yake na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Tunafahamu Menina ana brand ya vitu vingi, sijui Maroshan hizi bidhaa tofauti tofauti, lakini pia amekuwa kwenye baadhi ya tamthilia kama Jua Kali na anafanya vizuri, so labda hiyo inaweza ikamwharibia watu wakamchukia, na ni kweli watu wameanza kumchukia kutokana na hii issue ambayo ilikuwa ikienea sasa hivi mitandaoni ikimhusisha Menina kutokumuuguza mume wake, na alikuwa amemuoa kabisa mume wake wa ndoa na wamezaa mtoto, kuhusiana na swala la kumficha, kuhusiana na swala la kuwa mganga, japokuwa kuna wengine wanabisha kuwa mume wake Menina hakuwa mganga, lakini kuna wengine wanasema kwamba alikuwa mganga, na familia ambayo tumeiona wamethibitisha kwamba marehemu alikuwa mganga na Menina alikuwa akienda kutibiwa pale pamoja na waigizaji wengine ambao walikuwa wametajwa majina yao. Kwa hiyo kila mtu anataka kujua patakapokucha taarifa gani zitatoka kwamba ni kweli timu nzima ya ICU imekamatwa ama ni labda ni kiki ama ni kitu gani ambacho wanakitengeneza, kwa sababu tunajua sasa hivi wana media tour. Lakini kwa akili zangu za haraka haraka, kwa kipindi kama ICU, kipindi kikubwa ambacho kinafanya vizuri sasa hivi hapa Tanzania cha umbea ama cha habari, basi huwezi kuacha kuitaja ICU, na sidhani kama itakuwa na nguvu ya kuweza kutengeneza labda kipindi, kuchukua watu kuwatengeneza kama wawe ndugu wa Menina. Sidhani kama wanaweza kufikia huko, lakini zaidi kukikucha, tutaendelea kupata habari zaidi kwamba ni kweli timu nzima ya ICU imekamatwa, chanzo ni nini mpaka kuweza kukamatwa, au sababu ni nini, au Menina imekuwaje mpaka kwenda kushtaki na kesi hii kupelekwa polisi. Kwa hiyo kukikucha tutajua taarifa zaidi, lakini zaidi tunaombea taarifa hii isiwe ya kweli, kwa sababu ikiwa ya kweli mpaka watu kufikishana polisi, ujue ni kitu cha serious. Unajua mpaka mtu kwenda polisi, na mtu kama Menina jina lake limeweza kuchafuliwa kwa namna moja ama nyingine, na kuna watu ambao walikuwa wakimpampu Menina kutokana na issue hii aweze kwenda kushtaki kama ni kweli hakuweza kumhudumia mume wake. Lakini kwa taarifa za chini chini pia zinasemekana kwamba Menina ameweza kumzika mume wake akiungana na ndugu wa mume pamoja na ndugu zake. Na kama tunafahamu kwa dini ya Kiislamu, mtu anapofiwa na mume wake basi huwa anakaa heda. Kwa hiyo tunasubiria pia kusikia Menina ataongea nini kuhusiana na hii issue, lakini pia tunasubiri kukuche tujue kina Juma Lokole, kina Maimartha na Kwisa wanaendeleaje, wametoka, wako polisi, ni nini ambacho kinaendelea. Asubuhi tajuzana. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV pamoja na Instagram TRENDY TV, na kutakia usiku mwema.